Sisi baadhi ya watu tunaishi na vimada kwenye majumba, na huo ni ukweli shekhe, pinga usipinge. Tunaishi na vimada kwenye nini? Majumba. Lakini ikifika Ramadhani kimada kile kinaambiwa kiende wapi? Kwao. Au kama hakitokwenda kwao, wewe utampa talaka ya muda, utamwambia si unaona Ramadhani ishaingia ye? Sasa ndugu yangu, itabidi unisamehe kidogo. Wajua huu ni mwezi wa ibada, mwezi wa tauba, mwezi wa khairat. Kwa hiyo siwezi kukukurubia kabisa. Nitakuangalia, nitakupa pesa, lakini masala ya mimi na wewe kukutana, hilo sahau. Utanipata Ramadhani ikimalizika. Yani Mungu alikuwepo Ramadhani, baada ya Ramadhani kuondoka Mungu hayuko, watu wanarudi walikotoka. Hii haifai. Kama una uwezo wa kuishi na binti wa watu, unamlisha, unamvisha, unampa sehemu nzuri ya kuishi, unakaa naye. Jamani, washindwa kwenda kwa shekhe, shekhe tu akapitisha innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa ndoa ikapita, washindwa. Lakini na wewe binti mwenyewe atakiwa ucharuke, amka, kwa lugha yenu ya Kinairobi, chanuka. Kwa nini? Kama hataki kukuoa, maana yake hana haja na wewe, lengo lake anahitaji akuchezee. Akishapata mwingine ambaye ni mzuri kukushinda, atakwambia leo minal yaumi tasafaina, leo tunapeana mikono dada, kwa heri. Wewe umekaa tu umekomaa. Haifai wapenzi katika iman. Vijana mimi nawaeleza, kama mtakasirika pasukeni, lakini huo ndio ukweli.